A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaaliwa kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, nausia nafsi yangu pia na wahusieni popote pale tutakapokuwa, tumuogope Allah tabaraka wa taala, tushikamane na maelekezo, tushikamane na mafundisho tuliyofundishwa na dini yetu tukufu ya Uislamu. Kufaulu kwetu hapa duniani na kupasi kwetu hapa duniani kutatokana na utaratibu tutakayokuwa nao wa kuheshimu na kutii maamrisho ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mtume na maelekezo tuliyoelekezwa na dini tukufu ya Uislamu. Ndugu Muislamu, karibu kunako tabia ya tano, tabia ya yule mtu ambaye aliyotoa shahada akaukubali Uislamu, akamkubali Mwenyezi Mungu, akamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ndiye mwalimu na kiongozi. Ndugu yangu Muislamu, shahada ndiyo mkataba ambayo mwanadamu anayowekeana na Mola wake ili wapate namna ya kuishi pamoja kwa kufanya ibada, waishi pamoja kwa kufuata mazuri na kuacha mabaya. Mwanadamu anapoambatana na Mola wake, mwanadamu anaposhikamana na Mola wake, bila shaka wanakuwa marafiki. Umoja anakuwa anatoa amri, mwingine anatekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ushauri kwa mwanadamu. Mwanadamu anakuwa tayari kwa kutekeleza na kufuata yale yote aliyeagizwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anapotoa shahada anakuwa tayari kufuata sheria na kufuata maelekezo anayoelekezwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya hapo mwanadamu anaelekezwa namna ya kuishi, utaratibu wa kuishi na yale ya kufanya na yale ya kuacha na yale yote ambayo yako sambamba na maridhawa ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu yoyote ambaye aliyotoa shahada lazima tabia zake zinabadilika. Leo tuko tabia ya tano, na tabia ya tano ni tabia ya Muislamu kujiepusha na unafiki. Unafiki ni njia, unafiki ni barabara inayomtoa mtu kwenye ukafiri, inampeleka nje ya Uislamu uliokuwa sahihi. Mnafiki ni yule ambaye aliyetamka Uislamu ukaishia kwenye mdomo, haukufika sehemu uliokuwa unastahili kuweza kufika. Muislamu wa ukweli ni yule ambaye shahada yake aliitamka kwa ulimi, ikaenda mpaka ndani ya moyo, ikaketi ndani ya roho kwa mwanadamu. Na mnafiki Ni yule ambaye aliyetamka shahada kunako mdomo wake, shahada ikaishia ndani ya koromeo, wala haikwenda ndani ya roho. Kwa hivyo kwenye mdomo akawa Muislamu, amewekeana mikataba na Allah, kakubaliana ahadi na Allah, lakini ndani ya roho ni Myahudi, ni Mnaswara. Anayoyafanya yanatofautiana na yale ambayo mdomo unayoyasema. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mnafiki ni nani? Mnafiki ni yule ambaye aliyeukubali Uislamu mdomoni, akaukubali Uislamu kupitia kwenye mdomo. Kwenye mdomo anakiri kuwa Mungu ni mmoja. Kwenye mdomo anakubali kuwa Muhammadi ni mtume wa Allah. Kwenye mdomo anaukubali Uislamu kwa kauli tu, kwa maneno tu. Kwenye maneno yake Uislamu anaukubali, lakini moyoni mwake na katika matendo yake anayokuwa anayatenda anaukanusha Uislamu. Kwenye maneno anamkubali Mungu, kwenye vitendo anampinga Mungu. Maana yake ni kwamba maneno anamkubali Mungu, lakini inapofika wakati wa vitendo anatenda vitendo ambavyo havikubaliani na yule ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna kwa mdomo anamkubali Mwenyezi Mungu, lakini yale maamrisho yote Mwenyezi Mungu aliyemwamrisha yote kunako vitendo hayatekelezi, na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyemkataza ndiyo anatekeleza. Maana yake kunako vitendo anamkanusha Mwenyezi Mungu, hakuna amri wala hakuna makatazo wala hakuna kizuri wala hakuna kibaya. Maana yake yeye kunapofikia wakati wa vitendo hakuna amri za Mwenyezi Mungu anazozitii wala hakuna makatazo ya Mwenyezi Mungu anayoepukana nayo. Yeye ni kufanya tu vyote kwa pamoja, sawa anavyotaka, sawa anavyoamrishwa na nafsi yake. Kwa hivyo yeye anamkubali Mwenyezi Mungu kunako ulimi, lakini ndani ya moyo, ndani ya itikadi yake hakubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Ndiyo yule ambaye utamwangalia kwenye maneno yake anasema maneno mazuri, lakini katika itikadi yake inadhihirisha yale ambayo yanatofautiana na maneno yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wanafiki wamebainishwa vyema ndani ya aya ifuatayo. Ndani ya aya hii ndiyo aya ambayo ukitazama utamuona mnafiki. Mnafiki ni nani na Muislamu wa ukweli ni nani? Na wewe unapotaka kujiepusha na unafiki, sasa ni wewe kutazama, usiwi na tabia kama vile hii wala usiwi na sifa kama vile hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika maneno yake matakatifu. Allah anasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Aya hii ndugu yangu Muislamu ni sura ya pili, Suratul Baqara, aya ya 8 mpaka aya ya 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha Waislamu wa ukweli na Waislamu wasiokuwa wa ukweli. Waislamu wa ukweli ndiyo mu'minuna, Waislamu wasiokuwa wa ukweli ndiyo wanafiki. Sasa Mungu anasema wa minan nas, na miongoni mwa watu, miongoni mwa watu, man yaqulu amanna billahi, kuna wale wanayetamka kuwa tumemwamini Mwenyezi Mungu, wanatamka kwa kutoa shahada, wanatamka kuwa Mungu ni mmoja wa pekee ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na kitu cha aina yoyote. Allahu samadun. Wanakiri, wanatamka kwa ndimi zao kuwa Allah ndiyo mtegemewa wa kila kitu katika maisha yao, wanatamka kwa ndimi.
Wa bil yawmil akhir, na katika maneno wanatamka kwamba wao wanakubali siku ya mwisho, wanakubali kwamba wao watakufa, wanakubali kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atafufua kila kitu, ipo siku Mwenyezi Mungu kila kitu atakitoa duniani. Kwenye maneno wanayasema, lakini inapofika wakati wa itikadi, inapofika wakati wa vitendo, wama hum bimuminina, lakini kwa uhakika wao hawaamini. Kwenye maneno wanaamini, kwenye vitendo hawaamini. Kwenye maneno wanaamini, lakini ndani ya moyo hawaamini. Yukhadi'una Allah, wanayatamka hayo maneno kwa kumdanganya Allah tabaraka wa taala. Wanamdanganya Allah, wanajifanya kwamba wao wanamdanganya Allah. Wama yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamdanganya Mwenyezi Mungu na wanawadanganya wale walioamini. Wama yakhda'una illa anfusahum, na kwa uhakika hawamdanganyi yoyote, bali wadanganya nafsi zao. Mwenyezi Mungu anayajua yale yote waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anazijua shahada walizozitoa, ni shahada walizozitoa kwenye mdomo ambazo ndani ya moyo hazipo. Ni shahada waliozitoa kwenye mdomo, kwenye vitendo hakuna. Mwenyezi Mungu anaona, Mwenyezi Mungu anayajua. Ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma fi sudur. Allah tabaraka wa taala anayajua yale yote ambayo wanadamu wanaoifanyia khiana na kwa yale yote ambayo wanaoyaficha ndani ya nafsi. Yote Mwenyezi Mungu anayajua na Mwenyezi Mungu anayaona. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Allah tabaraka wa taala anafahamu kila ambacho mwanadamu yuko nacho. Neno analolisema mwanadamu la ukweli Allah analijua, na neno ambalo mwanadamu analisema kwa uongo Allah analijua. Na yule anayeukubali Uislamu kwa uongo Allah anamjua, na yule anayeukubali Uislamu kwa uhakika Allah anamjua. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, kama mtayadhihirisha yaliyokuwa ndani ya vifua vyenu au mkayaficha, yote Mwenyezi Mungu anayajua na atawahesabu kwayo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usifanye jambo kwa kuhisi kwamba wewe unataka kumdanganya Allah. Allah anayajua yote uliokuwa nayo mwanadamu, yote unayoyafanya Allah anayajua. Dhamira yako anaijua, unachokusudia kukifanya kabla haujakifanya Allah anakijua, unayoyaweka ndani ya roho Allah anayajua, unayoyaficha, unayoyadhihirisha, yote Allah anayajua. Kwa hivyo shahada yako iwe ya uongo iwe ya ukweli, Allah anayajua yote. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe unayesema unamwamini Allah na unaiamini siku ya mwisho, lakini matendo unayoyatenda hayakubaliani na mtu anayeamini siku ya mwisho. Kwa hivyo wewe jua kwamba Allah anakuona na Allah anayajua unayoyatenda na Allah anayaona unayoyatenda. Wama yakhda'una illa anfusahum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao wanaotoa shahada kunako ndimi, lakini kunako vitendo hawapo, kunako mwelekezo hawako, kunako itikadi hawapo. Wajue kwamba hawamdanganyi yoyote, bali wanadanganya nafsi zao. Fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao mna maradhi. Maradhi gani? Maradhi ya tabia chafu, maradhi ya ukafiri, maradhi ya unafiki, maradhi ya uyahudi yamo ndani ya moyo. Na asli ya shahada, shahada sehemu kuna ukafiri, shahada haikai. Unapotaka kuwa Muislamu, kuwa Muislamu. Unapotoa shahada, toa shahada. Unapotaka kumfata Mungu, mfate Mwenyezi Mungu ukweli. Lakini ukitaka wewe kuwa mjanja, kwenye mdomo uko Muislamu, ndani ya moyo uko kafiri, kwenye maneno uko Muislamu, kwenye vitendo hautofautiani na Yahudi, basi elewa kwamba wewe haumdanganyi yoyote, bali unajidanganya wewe mwenyewe. Na ndani ya nafsi kuna mambo mawili, Uislamu na ukafiri havikai pamoja. Ikiwa mtu atakuwa na ukafiri ndani ya moyo wake, basi Uislamu utatoka.
Na kama mtu atakuwa na Uislamu, ukafiri utatoka. Lakini kama mtu atavikusanya vyote viwili, basi huyu kwenye Uislamu hatokuwa na kwenye ukafiri hatokuwa, bali yeye atakuwa kunako kundi lingine la tatu la katikati, ambalo ni kundi la nini? La unafiki. Nusu Uislamu, nusu ukafiri. Kwenye maneno Muislamu, kwenye vitendo na itikadi kafiri. Ndugu yangu Muislamu, wama yakhda'una illa anfusahum, hawamdanganyi yoyote bali wanadanganya nafsi zao. Wama yash'urun, na hali ya kuwa hawatambui na hali ya kuwa hawajui. Ndugu Muislamu, mnafiki yule ambaye anatoa shahada kunako ulimi, shahada isiyokuwa ndani ya moyo, shahada isiyokuwa ndani ya roho, yule ambaye anaukubali Uislamu kunako mdomo, lakini katika vitendo na tabia na mfumo wa maisha yake uko nje ya Uislamu. Mtu namkuta ni Muislamu, lakini tabia zake zote alizokuwa nazo hazitofautiani na makafiri, hazitofautiani na Mayahudi, hazitofautiani na Manaswara. Mtu kama vile huyu, pamoja na kujiita kwake Muislamu, pamoja na kujidai kwamba yeye ni Muislamu, na akajaribu kujipamba na tabia za Muislamu, kama ni mwanaume akavaa kanzu, akavaa kofia. Maana yake kuna watu wanajua kwamba Uislamu kwa mwanaume ni kuvaa kanzu na kuvaa kofia. Tayari akivaa kanzu akavaa kofia, masha Allah, na akajitahidi akaweka ndevu, yeye anaona moja kwa moja kwamba Uislamu kashamaliza. Na kama ni upande wa wanawake, akatafuta kajilbaba akaweka juu, akatafuta kahijabu akaweka, yeye anaona kwamba amemaliza. Hapana, ndugu yangu Muislamu, Uislamu ni maneno na vitendo. Uislamu ni vitendo na maneno na tabia. Uislamu ni tabia. Kama tabia zako zitatofautiana na tabia za Uislamu, wewe utakuwa Muislamu jina, lakini hautokuwa Muislamu wa uhakika. Waislamu wanajulikana kwa maneno, wanajulikana kwa vitendo, wanajulikana kwa tabia. Maswahaba waliulingania Uislamu kwa tabia. Mtume aliulingania Uislamu kwa tabia, tabia zake za ukweli na uaminifu, tabia zake za kuwa mkweli, ambaye asiyesema uongo, asiyejipamba na sifa ya uongo, ziliwafanya watu wanakuwa Waislamu. Kwa hivyo Uislamu ni maneno na kuitakidi na kukubali ndani ya moyo na kutenda na tabia. Kama Uislamu wako hautokuwa na utendaji, kama Uislamu wako hautokuwa na utendaji wa mazuri na kuacha mabaya, kama Uislamu wako hautokuwa na tabia njema na kuepukana na tabia mbaya, basi Uislamu wako utakuwa na matatizo. Na japo utajidai kwamba wewe ni Muislamu, ukajiita kama wewe ni Muislamu, basi elewa kwamba wewe japo utajiita Muislamu ukajipamba na sifa ya Uislamu, basi elewa kwamba wewe utakuwa sio Muislamu. Wewe utakuwa sio Muislamu. Na kweli mnafiki sio Muislamu, pamoja na kujiita kwake, pamoja na kujipamba, pamoja na kujiweka katika Waislamu, na adhana ikitoka naenda msikitini, huyu si Muislamu. Na mnafiki, ndugu yangu Muislamu, ni miongoni mwa adui mkubwa wa Uislamu. Leo kama unaona Waislamu wanadhurika, basi jua kwamba wanafiki ndiyo namba moja wa kuchangia kuwadhuru Waislamu na kuudhuru Uislamu. Leo kama Uislamu unafanyiwa mbinu za kudidimizwa na makafiri na Mayahudi, basi jua kwamba mchango namba moja uko kwa mnafiki, kwa sababu mnafiki ndiyo yule ambaye sehemu fulani yuko kwa Waislamu, anachota tabia za Waislamu, anachota maneno kwa Waislamu, anayapeleka kwa makafiri. Fa idha laqul ladhina amanu Qalu amanna. Mnafiki ni yule ambaye anapokutana na Waislamu, anapojiweka ndani ya kundi la Waislamu, na yeye pia husema kwamba na mimi ni Muislamu mfano wenu, nimeamini. Na kweli hamtomtoa, katoa shahada, na huenda msikitini anaingia na kanzu anavaa, na kama ni mwingine na kofia anavaa. Kwa hivyo anawaingia ndani kama Muislamu. Mkisema, mkipanga mipango, mkipanga mambo yenu, anayasikia, anayaona. Wa idha khalau ila shayatinihim, akirejea kwa ndugu zake wale makafiri wenzake mashaitani, qalu inna ma'akum, anasema mimi niko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, kule kwa Waislamu ninakwenda tu kwa kuweza kuwachezea shere na wafanyia istihza, lakini siko pamoja na wao. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, adui wa kwanza mkubwa, adui wa kwanza kwa Mwenyezi Mungu subhanallah ni mnafiki. Na adui wa kwanza wa Mtume Muhammad ni mnafiki. Na adui wa kwanza anayehujumu Uislamu na kuuangamiza Uislamu ni mnafiki. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wanafiki hushirikiana na makafiri, hushirikiana na Mayahudi katika kuhujumu Uislamu, katika kuuangamiza Uislamu na kuwaangamiza Waislamu. Ndiyo haya unayoyaona leo. Waislamu wanauawa, Waislamu wanafungwa, Waislamu wanafanyiwa mambo aina mbalimbali. Wanayewasotea ni wanani? Ni wanafiki. Leo Uislamu unajuhumiwa, unasema vibaya, unafanyiwa mambo aina mbalimbali. Wanayehujumu ni watu gani? Wanaoyafanya ni watu gani? Wanafiki. Mnafiki ndiyo yule ambaye anayekaa huku anaonesha Waislamu kwamba yuko pamoja naye, nyuma ya mgongo anawakokota makafiri, anawakokota washirikina, anawakokota Mayahudi kwa kushirikiana na wao, kwa kuwapa njia za kwenda kuwahujumu Waislamu na kuwafanyia mabaya. Ndiyo haya unayoyaona leo duniani. Waislamu wakipanga mambo hayapangiki. Waislamu wakifanya mradi haufanyiki. Waislamu wakiunda yao yanatoka wazi. Wanani wanayatoa? Wanani wanatoa siri? Ni wanafiki. Kwa hivyo wanafiki ni watu wabaya sana ambao kazi yao ni kukaa na kufanya mbinu za kuwaangamiza Waislamu na kuangamiza miradi yote ya Allah Tabaraka wa Taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanafiki, ndugu yangu Muislamu, ni wale ambao kila siku katika maisha yao huchukua siri za Waislamu na uzipeleka kwa makafiri. Makafiri wanapohitaji kitu wanawatumia wale. Wale wanafiki wanakwenda kwa Waislamu wakijionyesha kwamba wao ni kitu kimoja. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wanafiki moto mkubwa usiokuwa na mfano. Na wewe ndugu yangu Muislamu, itazame kwanza shahada yako. Shahada yako ulipoitoa imekupeleka kwenye Uislamu moja kwa moja au imekupeleka kwenye unafiki? Vipi shahada itakupeleka kwenye Uislamu? Shahada inampeleka mtu kwenye Uislamu kipindi ameitamka kwenye mdomo wake, ikaingia ndani ya koromeo moja kwa moja, ikaketi ndani ya moyo, ikatoa uchafu wa fitna, ikatoa uchafu wa hasda, ikatoa uchafu wa ukafiri, ikatoa uchafu wa ushirikina. Shahada ikakaa ndani ya moyo. Kwa hivyo shahada ya uhakika ni ile inayotamkwa kwenye mdomo, inakwenda mpaka moja kwa moja moyoni, inakaa, inadhibiti. Kisha ile shahada inafika inatawala roho, na roho inafika inatoa amri kwa kuamrisha viungo vyote vimtii Allah Tabaraka wa Taala. Macho yasitazame haramu, macho yatazame halali. Masikio yasisikie haramu, yasikie halali. Mdomo usisemi haramu, usisemi uongo, usiteti, usisengenye.
Usichonganishi, ukusanye watu, useme ukweli, umtaje Allah. Roho inaamrisha mkono, usichukui vya watu. Mkono unatoa cha halali, mkono unakamata halali, mkono haumpigi mtu, mkono unamwamrisha mtu mazuri, mkono unakwenda kunako mambo yaliyokuwa mazuri. Shahada inapokaa ndani ya moyo inaamrisha moyo kuwa Muislamu, na moyo unaposhiba shahada unaamrisha viungo vyote. Tumbo lisili haramu, utupu siendei haramu, miguu siendei haramu, kila kiungo chote kinakuwa tayari kumtii Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo shahada ya uhakika, kwa sababu shahada ya uhakika inakaa ndani ya moyo, haikai kwenye mdomo. Na shahada ya unafiki, shahada ya uongo ni ile shahada ambayo mtu anatoa moja kwa moja inakaa tu mdomoni, ndani ya roho hakuna kitu. Ndiyo yule mtu utakayemuona kwenye maneno ni Muislamu, lakini kwa kuwa moyo umejawa ukafiri na unafiki, moyo unapokuwa umeshiba ule unafiki na ukashiba ukafiri na uyahudi, unakuta huyu moyo unaamrisha mkono, kazi ya mkono inakuwa ni kupigana, kazi ya mkono inakuwa ni kunyang'anya vya watu, kazi ya mkono inakuwa ni kudhulumu, kazi ya mkono inakuwa ni kufanya maovu. Moyo unaamrisha macho, unakuta macho kila siku ni kuangalia mambo ya haramu, ni kuangalia yasiyofaa, ni kuangalia yasiyokuwa na faida. Moyo unaamrisha mdomo, mdomo inakuwa ni kuteta, ni kusengenya, ni kusema uongo, ishara ya kuonesha kwamba ndani ya moyo hakuna shahada wala hakuna imani wala hakuna Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jitazame katika shahada yako. Ukiona mara kwa mara unaona kwamba roho yako mara kwa mara inakuamrisha kufanya mabaya, kufanya machafu, kufanya yasiyowezekana, kuteta, kusengenya, kusema uongo, kula dhulma, kula vya watu, basi jua kwamba ndani ya moyo kuna unafiki. Wewe ni mnafiki, shahada haimo ndani ya roho. Haraka sana kaa ujichunguze, uweke ahadi na mikataba ya kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadili shahada yako, na la sivyo, kama utakufa na hali kama vile hiyo, wewe ni Muislamu, kuteta kwako, kusengenya kwako, kuzini kwako, kuiba kwako, kuchonganisha watu kwako, kudhulumu vya watu, kufanya yasiyowezekana, kuua watu, kutoa damu, kufanya mambo yasiyoeleweka, basi jua kwamba wewe kama utakufa na shahada hii, basi shahada itakupeleka katika moto uliokuwa mkubwa. Shahada ya uhakika inamwamrisha mtu mema, inamkataza mabaya. Na shahada ya uhakika ni ile inayembadili mwanadamu, inamtoa katika tabia mbaya, inampeleka katika tabia nzuri, inamtoa katika vitendo vibaya, inampeleka katika vitendo vizuri, inamtoa katika marafiki wabaya, inampeleka katika marafiki wazuri. Kwa sababu unapotoa shahada, shahada inakuamuru, inakwambia la tusahibu illa mu'mina, usikuanzia leo usiwi na rafiki, usiwi na swahiba, usiwi na jamaa isipokuwa yule mwenzio aliyemwamini Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwamini. Wala yaakulu ta'amaka illa taqiya, na jitahidi katika maisha yako, katika riziki utakayokuwa unapata, asili chakula chako isipokuwa yule mtu ambaye ni mcha Mungu, ni mwaminifu wa ukweli. Moja kwa moja utafika unaona kwamba shahada ya uhakika itaingia mpaka marafiki zako, itakuonyesha rafiki mzuri ushirikiane naye, na rafiki mbaya uachane naye, na hawa wote utawaona kwa tabia na mwenendo na vitendo na maneno. Ndugu yangu Muislamu, kama utateua kubaki katika unafiki, basi elewa kwamba adhabu itakuwa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tukinge na unafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kwa hakika bila shaka wanafiki watakuwa katika rindi la moto wa jahannama, lile rindi la chini kabisa. Maana yake wanafiki watakuwa na moto mkubwa kuliko hata makafiri. Wanafiki watakuwa na moto mkubwa Sawa na washirikina kule kuna korindi la washirikina, wale waliokufa wanamshirikisha Allah ndio watakayekuwa pamoja na wanani na wanafiki katika lile rindi la chini. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wao walikuwa watu wabaya, kwa sababu wao ni maadui wa Allah. Walan tajida lahum nasira, na bila shaka hawatapata nani wa kuwatetea, nani wa kuwanusuru, kwa sababu walikuwa ni waovu, walikuwa ni maadui wa dini ya Allah, walikuwa ni maadui wa sheria na muongozo wa Mtume Muhammad. Sasa nani atakayewaombea msamaha? Wakati wao duniani walifanya mambo ya kupingana na Qur'ani na kupingana na Sunna. Yale ambayo Qur'ani inawaamrisha wanayaacha, yale ambayo Qur'ani inayowakataza ndiyo wanaoyafanya. Nani atakayewanusuru wakati wao katika maisha yao walikuwa ni wapinzani wakubwa na mafundisho ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad? Mtume akifundisha haya wao wanapinga, Mtume akielekeza haya wao wanakanusha, mafunzo ya Mtume wanayakanusha, maelekezo ya Mtume wanayapinga, wanaona kwamba hayafai, wanayaweka nyuma ya mgongo. Nani atakayewanusuru hiyo siku ya Kiyama? Nani atakayewanusuru wakati wao walikuwa ni maadui wa Uislamu? Uislamu wanaupiga vita usiku na mchana, wanakwenda siri za Uislamu wanazitoa, wanazipeleka kwa makafiri. Nani atakayewanusuru mbele ya Mwenyezi Mungu? Hakuna atakayewanusuru, hakuna atakayewaombea nusra, hakuna atakayewaombea chochote mbele ya Allah. Watakuwa ndani ya moto mkubwa usiokuwa na mfano. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu atukinge na unafiki. Unafiki wa kudhihirisha Uislamu kwenye maneno na kudhihirisha Uislamu kwenye mavazi na kuuficha Uislamu katika vitendo. Unamkuta mtu kwenye maneno ni Muislamu mzuri, lakini kwenye vitendo ni kafiri, ni katili wa kupindukia. Unamkuta mtu ni Muislamu kwenye maneno ametoa shahada, lakini mchonganishi, msaliti, muongo, katili, muuaji, mdhulumati. Sasa huyu ni Muislamu wa aina gani? Na adhana ikitoka naenda msikitini. Subhanallah, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Ikhwani fillah, ndugu zangu Waislamu, katika maisha ya Uislamu hakuna alama yoyote ambayo inaweza ikakuonesha kwamba huyu ni mnafiki, isipokuwa mnafiki anajulikana kwa mambo matatu. Mnafiki anajulikana kwa vitendo. Mnafiki anajulikana kwa vitendo. Mnafiki anajulikana kwa mwenendo. Vitendo ndivyo vinavyomjulisha nani kafiri, na mwenendo ndiyo unayemjulisha kafiri. Lakini kusema kwamba kuna alama nyingine, hapana. Kwa hivyo unaweza ukaishi na Muislamu ukatazama vitendo vyake, ukatazama mwenendo wake na ukatazama sifa zake, zikakuonesha kwamba huyu ni mnafiki. Kwa hivyo mnafiki utamjua kwa mwenendo, utamjua kwa vitendo, utamjua kwa sifa, utamjua kwa tabia. Haya mambo ndugu yangu Muislamu ndiyo kipimo. Mnafiki ni yule ambaye katika kumtafuta na kumuweka katika darubini utamtazama kwenye maneno na umtazame kwenye vitendo na umtazame kwenye mwenendo wake wa kila siku na umtazame kunako sifa zake na tabia zake. Mnafiki ni yule ambaye tabia zake zote zinatofautiana na tabia za maadili ya Uislamu. Mnafiki ni yule ambaye tabia zake zinatofautiana na tabia ambazo alizozifunza kiongozi wa umma sallallahu alaihi wasallam. Mnafiki ni yule ambaye sifa zake utaziona zinatofautiana na sifa alizozielekeza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mnafiki ni yule ambaye utakuta tabia yake inakhalifu kabisa Qur'ani na Sunna.
Mnafiki ni yule ambaye mwenendo aliyokuwa nao utaona hautafautiani na Mayahudi na Manaswara. Ndiyo yule mtu utakayemuona anajiita yeye ni Muislamu, lakini akila anakula kwa mkono wa kusoto, akisema anasema uongo, akisema anateta, anasengenya. Kwa hivyo mnafiki utamuona katika mwenendo aliyokuwa nao na vitendo anavyovifanya. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kwa siku ya leo tutosheke na haya. Mwenyezi Mungu akipenda, darsa lijayo tutazungumzia tabia za wanafiki na sifa za wanafiki na mwenendo wa wanafiki, ili ujitazame na wewe. Ukikuta tabia hizi uko nazo, basi jua kwamba shahada yako haikukupeleka kwenye Uislamu moja kwa moja, bali ilikupeleka kwenye unafiki. Haraka sana ujadidi shahada iliyokuwa mpya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake Abu Dharr, akamwambia jadidu imani. Qalu ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanana? Qala akthiru la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Siku moja Mtume alimwambia sahaba wake Abu Dharr, akamwambia ya Abu Dharr, jadidu imanakum, zirekebisheni imani zenu, osheni imani zenu, zisafisheni imani zenu, mikataba yenu irejesheni, irudieni, itazameni. Abu Dharr akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tutajadidi vipi imani zetu? Mtume akasema, zidini sana kuwa mnasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na maneno haya ni mkataba, maana yake wekeni mikataba mipya na Mola wenu, mkataba wa kumwamini Allah na kufuata sheria zake na kuacha makatazo yake. Na wewe utakapofuata huyo mkataba, lazima mkataba huyo kuna nafasi utakutoa na kuna nafasi utakupeleka, kuna yale utakayokukataza na kuna yale utakayokuamrisha. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, shahada inambadili mwanadamu mwenendo, shahada inambadili mwanadamu tabia, shahada inambadili mwanadamu sifa. Na unafiki unampa mwanadamu mwenendo, unampa mwanadamu sifa, unampa mwanadamu tabia. Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda, darasa lijalo, jitahidi sana ndugu yangu kuja kuzisikiliza tabia na mwenendo wa wanafiki, ili na wewe ukijikuta huko ndani ya wanafiki ujinyanyue haraka sana, utoke na umuombe Mwenyezi Mungu msamaha na utoe shahada ya uhakika, ili usije ukafe katika kundi la wanafiki. Ndugu yangu Muislamu, mada zetu unapozihitaji, nenda katika YouTube, nenda katika YouTube Rais TV Buyenzi, fungua hapo, mada zetu utazipata. Kuna mada namba 1, mada namba 2, mada namba 3 mpaka leo ambapo tumefikia hapa. Mada zetu utazikuta za kuweza kufunza shahada. Shahada ni nini? Waislamu tumefeli katika shahada. Waislamu tuache ujanja katika dini yetu. Waislamu tuache unafiki katika dini yetu. Tunapotaka kuwa Waislamu, tuwe Waislamu wa kweli, na tunapotoa shahada iwe ni shahada ya ukweli, na tunapoazimia kumkubali Mungu tumkubali Mwenyezi Mungu ukweli, kwamba yeye ni muweza wa kuamrisha kila kitu na kukataza kila kitu, na yeye ndiye mfalme wa wafalme. Yote hayo utayapata katika mada zetu katika mlango wa shahada. Rais TV Buyenzi, fungua kwenye YouTube, mada zetu utazipata. Ndugu yangu Muislamu, mbora wenu ni yule ambaye atakayesikia maneno ya Mwenyezi Mungu akayahifadhi na akamfikishia ndugu yake Muislamu. Nasi tunakuomba ndugu yangu Muislamu, pale ambapo hatutofika tufikishie ujumbe huu. Hii ni amana, tutaulizwa sote. Hii dini ya Allah tutaulizwa sote, na sote tukubali kubadilika. Asiyobadilika sio mwanadamu, na tukubali kwamba tumekosea ili tutoke katika makosa na twende kunako mazuri. Wassalamu alaikum